Ndio sio muongo.
Eh.
Umenikubalia? Tunaweza tukasema tumemaliza. Okay, sawa. Acha tusome hiyo pekee, si ndio? Eh. Upward look. Upward look. Mambo yamekuwa mengi lakini natumai kwamba tunavyoendelea tutazidi kujifunza mengi. Upward look. Pages 131 paragraph number 3. Naomba nikasomewe. Nani ambaye ako pale? Upward look UL. Oh, nimeandika UP UL. 131 paragraph number 3. Inasema nini?
Inasema, The Lord Jesus will always have a chosen people to serve him.
The Lord Jesus. Mmesikia hiyo? Mmesikia?
Mm.
Kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuwa daima na watu wanaomtumikia. Ehe.
When the Jewish people rejected Christ,
Wakati wana wa Israeli walimkataa Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa maisha ama ya uhai,
the Prince of Life, he took from them the kingdom of God
alitoa kutoka kwa ufalme wa Mungu
and gave it unto the Gentiles.
na akapatia watu wa mataifa.
God will continue to work on this principle with every branch of his work.
Mungu ataendelea kufanya kazi hii hii
Kwa kila tawi la kazi yake.
kwa kila tawi la kazi yake. Ehe.
When a church proves unfaithful to the word of the Lord,
Wakati kanisa itajithibitisha kwamba sio aminifu katika neno la Mungu,
however high and sacred their calling,
hailingani mwito wao ulikuwa wa kipimo cha juu namna gani ama mtakatifu kiwango gani,
the Lord can no longer work with them.
Mungu hawezi fanya kazi tena na wao.
And
Kanisa likikataa kutii neno la Mungu, Biblia. Mmekataa neno la Mungu, haijalishi niliwaita kwa kipimo kitakatifu namna gani, niliwaita kwa kipimo cha juu namna gani, haijalishi. Rudia tena hilo. When a church proves unfaithful,
when a church proves unfaithful to the word of the Lord,
wakati kanisa linathibitisha ama linajionyesha kwamba si aminifu katika neno la Mungu,
whatever their position may be,
hailinganishi jinsi ambavyo nafasi yao ilivyo ya juu,
however high and sacred their calling,
hata kama mwito wao ulikuwa mtakatifu kiwango gani,
the Lord can no longer work with them.
Mungu aweze akafanya kazi na wao. Others,
Others are then chosen to bear important responsibilities.
wengine wanachukuliwa wakaweze kuchukua majukumu hayo ambayo ni ya umuhimu. Ehe.
But if these in turn do not purify their lives from every wrong action,
Lakini hata hawa ambao wamechukuliwa tena ili wakafanya kazi ya Mungu, ikiwa na wao hawatasafisha njia zao,
if they do not establish pure and holy principles in all their borders,
ikiwa hawataweka misingi ambayo ni mitakatifu ambayo katika kila mazingira yao,
then the Lord will grievously afflict and humble them.
hata hawa ambao Mungu amewachagua atawanyenyekesha na awaruhusu wapitie, acha tuseme wateseke ama katika mapigo.
And unless they repent,
Na isipokuwa kwamba waweze kutubu hawa ambao wamechaguliwa,
will remove them from their place and make them a reproach.
Mungu atawaondoa katika hiyo nafasi aliyowapea na tena aweze kuweka kuwa kemeo. Tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuomba. Lakini wapenzi, ninalotaka tukaweze kuelewa ni kwamba hailingani mwito wetu uko namna gani. Hailingani wewe ni nani. God is not a respect of persons. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapenzi, ninaloomba ni kwamba tusifuatane na mkusanyiko, tusifuatane na mkutano, fuata lililo la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote asiwahi kuambia kanisa aliwezi likaanguka. Hiyo ni hadithi na hiyo ni ndoto. Kwa sababu ikiwa kanisa tutakuwa hapa, hata tuite sabato gani na tukua tufuati jinsi Biblia inavyosema, kuwa na uhakika hapo Mungu hata hana debate. Alifanya hivyo kwa wana Israeli, anafanya hivyo na atazidi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikiwemo sisi, ikiwa tutafuata neno la Mungu, Mungu atatuacha. Ombi langu ni kwamba wacha tukaweze basi kuchunguza Biblia, mahali ambapo tumekosea Mungu tutubu, naye Mungu akaweze kutupokea na tukafanya kazi ya Mungu. Amen. Amina. Wacha tunyenyekee kwa ombi jinsi mlivyo. Kama una uwezo wa kupiga magoti ni sawa, tukaweze kuomba Mungu kwamba akaweze kutuhesabu miongoni mwa wale ambao watakuwa waaminifu, nasi pia tukaweze kumtii. Tunaomba.
Mingi tumekuwa Wakristo kwa jina, Wakristo wa siku, Wakristo na Wasabato, kwa sababu zile kanisa letu linaitwa la Kisabato, Waadventista wa Sabato. Huenda ikawa hatujaona jinsi mwito wako ulivyo na utendakazi wako kwamba unataka tukaweze kujitakasa. Mara nyingi Bwana tunashikilia mafundisho ambayo si ya kibibilia. Mara nyingi Bwana tunafuata mambo ambayo kwa sababu viongozi tu wamesema, sio kwamba neno lako limesema, bali tunajidai kwamba sisi ni watu wako. Kristo, tusamehe kwa yale ambayo tumekukosea. Zaidi wacha tukaweze kuelewa kwamba unatupenda na unatujali. Ile unachotaka ni kwamba tukaweze kutii 100%. Hii si kulingana na uwezo wetu, maanake sisi hatuwezi. Tunaomba Kristo ukatuneemeshe kwa neema yako, na zaidi ukatupe Roho wako Mtakatifu atakayetuwezesha na kutusaidia katika kuwa na tabia na mienendo inayokutukuza na hata katika kutii neno lako. Kuwa pamoja nasi sote, ukatufanikishia yote na mipango yako ikakamilike kwetu. Ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mungu apate kutubariki.